Hakuna mtu ambaye atakuwa katika roho bila kuwa na uwezo wa kustahimili mambo, uwezo wa kustahimili kusemwa, uwezo wa kustahimili kukosolewa, uwezo wa kustahimili kufundishwa, uwezo wa kustahimili kujengwa, uwezo wa kustahimili kukemewa, ili ukae kwenye mstari sahihi, ili ukae sawa na Bwana. Uwezo wa kustahimili kutembea kwenye neno la Mungu bila kulidondosha chini. Biblia inasemaje? Neno lako ni taa miguu yangu na ni mwangaza wa njia za kwangu. Uwezo wa kuchukua neno na kuliweka ndani yako, ukaamua lifunuliwe kwenye maisha yako, ili unapokanyaga ni mahali ambapo neno linataka ukanyage, sio kingine kinataka ukanyage. Hata kama mambo yakija kukuvuta nje ya neno, wewe ukabaki kwenye njia iliyo kamili. Huo ni ukuaji. Na hapo una hakika utakutana na changamoto nyingi sana, ila kuzivumilia zile changamoto ndipo ambapo inajengwa tabia ndani yako, na zile tabia ndio zinazombadilishia mtu mazingira. Ukitaka kufanana na kila mtu hauwezi kuwa mtu. Wanyama ndio wanafananaga. Weka mbuzi hapo, zote zinafanana tabia, kwani sababu haina utashi. Mungu alitupa utashi kutofautisha sisi na wanyama, ili kila mmoja awe tofauti, asiwe sawa na wengine, ili wote tumfananie Kristo. Ukiona unataka kwenda kiujumla kama na wengine wanavyoenda, hawezi kuwa mtu. Nisema hawezi kuwa mtu, maana hawezi kuwa tofauti. Siku zote mtu ambaye anainuka na kwenda juu na kwenda mbali zaidi ni mtu ambaye ameamua kujitofautisha na wengine. Wakati dunia inaenda kulia, wewe unaamua kwenda kushoto. Wakati dunia inaenda kushoto, unaamua kwenda kulia. Kwani kwa sababu siku zote neno la Mungu linaenda kinyume na dunia inavyoenda. Ndio maana Paulo akasemaje? Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.